Wanasema kwamba ili mwanafunzi awe bora anatakiwa apate mwalimu ambaye ni bora. Tumeona kwa hapa Tanzania TFF wamekuwa wakitoa, TFF pamoja na bodi ya ligi wamekuwa wakitoa kozi nyingi sana kwa waamuzi. Kwa mfano kipindi hichi ambacho ligi zinaelekea mwishoni, baada ya ligi kumalizika, kuna kozi ambazo huwa zinaendeshwa kwa ajili ya waamuzi. Wengine waamuzi wapya wanaingia, lakini pia waamuzi wengine wa zamani wanapigwa msasa tunasema. Unadhani ni kitu gani hasa kiboreshwe kwenye hizi semina ambazo huwa wanapigwa waamuzi ili waweze kuwa bora zaidi ya hapa ambapo wapo?
Mimi nafikiri kuna kamati ile ya masaa 24, kuna kamati zile ya nini ile saa 72. Nafikiri hata wakati wale waamuzi wanapewa semina, kamati zile wale kamati nao wawepo zile semina, ili wanapomhukumu yule mwamuzi na wao wanakuwa wameshiba yale maamuzi mabadiliko. Unakuta wao wanakuwa ofisini, waamuzi wanapewa semina, wanapewa maelekezo, baadaye tukio linatokea kule wanahukumiwa waamuzi kwamba wamefanya makosa. Kwa hiyo mimi naomba hivi wale wa kamati ile saa 24 saa 72 wanapokuwa wanapewa ile fresh course ile, na wao washiriki, wawepo, waangalie yale mabadiliko, waendane nayo. Kuna wengine hawapo kwenye mabadiliko, wao wanabaki na sheria ya zamani, wanakuja kumhukumu. Kingine unakuta waamuzi wanahukumiwa kutokana na kelele za mashabiki. Mwamuzi katenda haki, katenda haki, lakini anahukumiwa kwa sababu ya kelele za mashabiki. Shabiki kawaida ni mtu ambaye huwa hakubali. Mashabiki ni watu wanakuja na matokeo. Anakuja na matokeo kwamba timu yangu leo lazima ifanyeje, ndio maana watu wengine wanakufa. Kwa hiyo wasichukue ile mob ya watu, wafuate mob ya watu wanasemaje kwamba mwamuzi ni mzuri. Sioni waamuzi, kuna yule wa Arusha nani wa Manyara Darija amepotea, haipo. Kuna akina Helsasi hawapo, lakini kuna makosa wanafanya makosa madogo, wanapoteza talanta. Wale ni wako kurekebisha makosa huwa yapo. Sembuze watu wanafanya wanatumia VAR, pamoja kutumia VAR, lakini bado wanakuwa na maamuzi ya utata. Lakini huyu ambaye tumia VAR, kwa hiyo lazima wale waangaliwe, siwatetei, lakini waangaliwe wanatenda haki, wako wanajitahidi pamoja na ugumu wa mazingira yetu. Kwa mimi nafikiri wale wanani wale zile kamati nao washiriki waende na mabadiliko ili watendee haki. Kama kweli kuna waamuzi wanakula rushwa na nini, watendee haki. Lakini kingine, kama kuna tatizo la posho labda, kama labda kuna hongo, basi wale waamuzi nao waboreshe posho zao ili na wao waridhike. Unajua bana, tunafanya kazi hii kwa ajili ya maslahi. Maslahi si ndio? Mazingira magumu, tunasafiri umbali mkubwa na nini na nini, unakuta zile nani night zinakuwa ndogo na nini. Kwa hiyo mtu tukashawishiwa kitu kidogo. Kwa hiyo waamuzi wale waboreshe kwanza, wapewe thamani. Nafikiri waamuzi wenzetu ndio maana wanacheza mpaka nje, wanathaminiwa. Kwanza wanapewa thamani kwenye nchi yao, na yeye anaithamini kazi yake. Mwisho wa siku anakuwa bora, anakubalika. Kwa hiyo
Umezungumzia hapa kwamba waamuzi waboreshewe posho zao, lakini pia wapewe thamani. Ikitokea labda tuseme kwa mfano kama GSM au Azam wakawa labda wamejitolea kudhamini waamuzi, kile kipande tu cha waamuzi, unadhani hiyo itasaidia kupunguza makosa ama kuboresha kwa kiwango gani ligi yetu?
Nafikiri itaboresha kwa sababu wale kwamba wanawekeza mpaka kwenye michezo wanajua thamani. Wanajua thamani ya mchezaji. Kwa hiyo ukijua thamani ya mchezaji utajua mpaka na thamani ya waamuzi. Kwa hiyo wanao kama NBC, kama Azam Media wakawekeza wakaamua kuchukua sehemu ya waamuzi kama waliodhamini ligi kuu kabla ya NMB, NBC, basi itasaidia sana kwa maana kwamba wale kutoka kuboresha maslahi yao na nini, wanatenda kazi katika mazingira ambayo na wao wanaenjoy. Wanajua kwamba anafanya kazi lakini yani sina mashaka na haki yangu ipo. Kwa hiyo wakichangia inakuwa ni vizuri zaidi.
Kwa upande wako sasa, enzi zenu wakati mnachezesha, umechezesha mechi nyingi sana kwa upande wa ngazi za vijiji, ngazi za wilaya, lakini pia ngazi za mkoa. Labda ni changamoto zipi ambazo ulikumbana nazo na unasema kwamba kutokana hili hizi mechi ni ngumu sana kuchezesha au kazi ya uamuzi ni ngumu sana? Ni kitu gani ambacho unakikumbuka zaidi kilikuwa vigumu kwenye kuamua mechi zako?
Mimi nafikiri kigumu sana, moja ni changamoto ya viwanja. Viwanja vyetu havina neti, mipaka haionekani, alama zile zile alama hazionekani, track hazionekani. Lakini kingine nilichosema ile ya mashabiki, mashabiki wanakuja na maamuzi kwamba wanakuja na matokeo kwamba timu yangu lazima ishinde. Kwa hiyo unakuta tukio kidogo waamuzi wameingia na mashabiki wameingia uwanjani. Kwa hiyo mazingira ya kijijini yanachangia sana, na viwanja kutokuwa katika mazingira mazuri yanachangia sana kufanya nini? Kuharibu michezo kijijini na katika ngazi ya mkoa. Kwa hiyo nafikiri viwanja vile viboreshwe, lakini pia kuwe na michezo hii kuwe na ulinzi, ulinzi uwepo ili mashabiki wabaki wana mipaka yao, lakini pia wachezaji wana nafasi zao. Mara nyingi wachezaji wanapigwa, wanaumizwa, mwisho wa siku unaweza kujua kama mchezaji ameumizwa na nani. Kwa hiyo hicho inasaidia kwamba angalau vyama vya michezo wilaya, mkoa, angalau michezo yoyote inayofanyika kwanza ifuate sheria, kanuni kwamba timu zisajiliwe, lakini pia mashindano yote yanayofanyika hakikisha kwamba kuna ulinzi kwa ajili ya mashabiki pamoja na wachezaji na watu wote wanaohusika pale. Inasaidia.
Sawa, kwa tukirudi kwenye taaluma yako ya ualimu, wewe ni mwalimu na umeufundisha pia somo la haiba na michezo. Haiba na michezo pale ni tunasema kwamba ni msingi wa kuzijua zile sheria 17 kwa wanafunzi. Hilo somo kwanza mashuleni, mkazo upoje kwa upande wa wanafunzi kuzijua zile sheria za mpira na kuijua michezo kwa ujumla?
Nani somo lile la haiba na michezo, mkazo ni mdogo sana. Nini kinasababisha mkazo uwe mdogo? Shule nyingi sasa hivi ina walimu wachache. Kwa hiyo stadi ya kazi haiba na stadi za kazi sasa hivi tunachukua kama masomo ya ziada. Hatutilii mkazo kwa sababu gani? Ya uhaba. Kwa mfano mimi sasa hivi mimi ni mwalimu na vipindi 8, kwenye ratiba kuna vipindi 8 na naingia asubuhi mpaka saa 8 vipindi vyote. Sasa unafikiri kifikia kipindi cha haiba lazima nipate muda wa kupumzika, nisaishe, labda niandae na nini. Kwa hiyo kinachochangia ile somo lisitiliwe mkazo ili watu wafahamu sheria ni ule uhaba wa walimu ili ile somo lifundishwe. Kwa hiyo walimu ni wachache sana, wanafunzi ni wengi. Kwa hiyo tunasingizia mafundisho masomo yale ya msingi ambayo wanafunzi wanajibia nini mtihani. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu watu kufahamu zile sheria. Lakini lingine, watoto wetu wanaanza shule, hasa wa kijijini, wanaanza shule katika umri mdogo. Unamwambia habari ya sheria namba ngapi na ngapi, yani kwanza hakuelewi. Kwa hiyo mazingira ya kijijini nayo yanachangia kwa mambo hayo, lakini wakiboresha ajira, walimu wakaajiriwa wakawa wengi, ile somo litafundishwa, utapata wataalamu wengi wengi tu wa kufundisha, wa kuchezesha. Mimi wakati nafundisha hapa nakumbuka kijana mmoja wa Muna, nani anaitwa Muna wa Mzee Lisu, alikuwa ananiangalia, lakini baadaye nilipoona anachezesha uwanjani akaona anachezesha kama ninavyochezesha mimi, lakini baadaye alipotea akaondoka hapa na nini. Lakini kuna watu mimi binafsi nachezesha kwa kuiga. Mimi sina cheti chochote cha taaluma ya nani. Naangalia refa anafanyaje. Mimi sasa hivi kwa nichezeshe, naangalia Ulaya wanafanyaje, Afrika wanafanyaje, nakuja nachezesha vizuri kabisa bila shida yote. Naiga, nachukua alafu napeleka uwanjani nachezesha kama kilivyo. Kwa hiyo wako ambao wana nani, na baadaye ukifahamu na zile sheria unazipitia hupati shida.
Neno lako sasa la mwisho kwa wadau wa michezo, lakini pia kwa wanaohusika na masuala kama ya kuwapiga msasa marefarii, neno lako sasa unawaambia nini?
Nafikiri wajitahidi kwanza kuwaamini, kuwajali, lakini na kuwaboreshea maslahi yao. Lakini pia waamuzi wale, kama anaonekana mtu ana mihemko yake, yani anaona kama ana hasira, unajua ukifanya kazi ya uamuzi kwa na hasira huwezi. Kwa hiyo wajengwe, kwa sababu wapatikane mwalimu wa saikolojia, wakojenge saikolojia. Wachezaji ni kama watoto wadogo, wanakujaribu kwa kila namna, na ukikubali kujaribiwa ndio hapo unapoharibu maamuzi yako. Kwa hiyo kwanza waangaliwe, watafute walimu wa saikolojia. Unaona kama mwalimu, kwa mfano kama unakumbuka Wayne Rooney. Wayne Rooney alikuwa akina Suarez walikuwa mabingwa wa kung'ata, watukutu. Lakini wanapatiwa mwalimu ana uwezo, anatafutiwa mwalimu wa saikolojia, anafundishwa, anakaa vizuri. Kwa hiyo waamuzi wale kama wana tatizo kidogo la labda hasira, kwa sababu ile ni hulka ya mtu, aje apatiwe mwalimu wa saikolojia kwamba wewe bwana, ukiona wewe cheka, waamuzi wengine ambao unapenda anacheka. Anacheka, yani anaona kama refa mchezaji amekasirika, lakini anacheka, anaitawala zile mihemko yake na hisia anazitawala. Kwa hiyo nasema kwamba waboreshe maslahi, lakini pia wajaliwe, lakini waamuzi nao pia wajiamini. Waamuzi sio kama amepewa nafasi ile basi na yeye anakuwa mwamuzi wa mwisho basi hata ni kila kitu, hapana. Watu hata wanaokaa nje hawako idle, wanafahamu. Kwa hiyo wawe wanafanya kazi yao vizuri kwa kujiamini.
Mwalimu, mimi nakushukuru sana kwa hichi ambacho umetueleza na nadhani ujumbe utawafikia na yanaweza kafanyiwa kazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa, asante sana.
Shukrani.
Kazi njema. Haya.